Habari za asubuhi ndugu zangu, karibuni kwenye mkutano kuelekea katika mchezo wa kesho, mechi ya raundi ya tatu ligi kuu ya wanawake Tanzania, mchezo ambao utakwenda kukutanisha Simba na Yanga. Na hapa mbele yenu niko na kocha mkuu wa Simba Mussa Hassan Goss akiwa ameambatana na mchezaji Violet Nicolaus. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wako hapa kufahamu maandalizi yako yakoje kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kwanza awali yote nafikiri ni kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweza kukutanisha tukiwa wazima, lakini kwa upande wa Simba tunaamini mechi ya kesho ni kivutio kikubwa sana katika mpira wa wanawake, lakini vile vile Simba inahitaji pointi, Yanga wanahitaji pointi. Kwa maana hiyo sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kwa tunashukuru mpaka hivi sasa hakuna majeruhi, hakuna mtu ambaye atakosa mchezo. Atakayekosa mchezo labda ndio mchezaji ambaye hayupo katika mipango ya mwalimu kuelekea kwenye mechi ya kesho. Kwa ni mechi ni nzuri, mechi ni ngumu katika timu zote mbili na kila timu inahitaji kufikia na Simba tumejiandaa vizuri kiufundi, kiwachezaji, kisaikolojia, kila kitu kwa ajili ya kufanikisha katika mechi ya kesho.
Sawa, kocha anasema wako tayari na akaribisha maswali. Maswali kwa coach. Karibu.
Asante, naitwa Morris, natoka Shamba TV. Swali langu kwa coach, mchezo wa mwisho mmekutana na Young Princess kwenye ngao ya jamii. Mchezo tukitazama umuhimu wake ulivyokuwa mpaka mkaenda katika hatua ya mikwaju ya penalti. Kuelekea kwenye mchezo huu, Young Africans inaonyesha ni kama wanauhitaji huu mchezo kutokana na kile mlichokipata kwenye matokeo ya ngao ya jamii. Tunaenda kuihandle pressure hii kwa namna gani?
Kwanza tukisema Yanga anahitaji sana wao kama wao na sisi kama sisi tunahitaji, lakini ukiangalia katika Yanga ya jamii pia ambao umezungumzia ni Simba wamepata ushindi. Kwa maana hiyo sasa, kwa maana katika credit hapo lazima uwape Simba, lakini ile ilikuwa ni mashindano ya ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi yalikuwa ya maandalizi yake, tulikuwa tuna mapungufu gani, tulikuwa tuna mazuri gani. Kwa hiyo yale tumeweka pembeni. Sasa hivi tupo kwenye ligi ambayo tumesema sisi kama Simba tunatafuta kurudisha heshima yetu. Kurudisha heshima yetu maana sio kutoa draw, tunatakiwa tupate kila mechi kupata pointi tatu. Kwa upande wa Simba isikusumbue sana wala isikuumize kichwa kwa draw ambayo ilitoka na Yanga. Kwa maana hiyo sasa hapo ni wao labda waumize kichwa kwa jinsi gani labda walipoteza mechi ya kwanza. Lakini ukifuatilia hata rekodi na kumbukumbu utaangalia asilimia kubwa sana Simba ndio ameshinda. Lakini sio kwamba Yanga wako vibaya. Yanga ni timu nzuri na inazidi kujitafuta na inazidi kusajili, kujitengeneza vizuri kufikia malengo yao. Kwa Simba na pia sisi vile vile tumejitengeneza na tunaendelea kupigania kile ambacho tunahitaji. Kwa yote ya yote mimi naamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri katika siku ya kesho. Sisi tuna mipango yetu na Yanga na mipango yao. Kwa mwisho wa siku watakaofanikisha ni wachezaji ambao ni wapi watafuatilia hiyo mipango ambayo inaendelea na walimu. Lakini niseme tu kwamba sisi tunahitaji sana hizo pointi tatu ili kuelekea kule kwenye kurudisha heshima yetu katika ligi ya wanawake.
Pengine kuna mabadiliko yoyote ya wachezaji aidha majeraha?
Mabadiliko yapo kwa maana ya kiufundi, sio kwa maana mtu mchezaji kuumwa au kaumia kukosa mchezo, lakini vile vile mabadiliko yapo kwa sababu mechi ya kwanza tunacheza na Yanga, timu au wachezaji wengi walikuwa katika vikosi vyao vya timu ya taifa. Kwa maana hiyo hatukuweza kupata muda wa siku 5 siku 4 kwa mazoezi ya pamoja kuelekea kwenye mchezo ule, na ndio maana nakwambia kwamba yale yameshapita na sasa hivi tunajiandaa upya. Kwa maana hiyo sasa ni mechi ambayo itakuwa ina ubora, ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, ni mechi ambayo Simba anahitaji kurudisha heshima yake katika mchezo huu, na sio kivyovyote zaidi ya kupata pointi tatu.
Karibu.
Naitwa Esther Mswala kutoka Manara TV. Kocha, mlikuwa na mwendelezo mzuri kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Tuambie mipango yenu ni ipi kuhakikisha kwamba mnaliteka soka Tanzania kwa upande wa mabingwa wanawake?
Wapenzi wote wa soka wafuatilie mipira. Mipango yetu itabakia kama kitimu, kwa maana tukisema tuna mipango gani, tuna malengo gani, tumejiandaaje, tutakuwa tunatoa silaha kwa wapinzani. Lakini kuhakikishie tu kwa maana Simba imejipanga vizuri kurudisha heshima yake, kwa sababu imekuwa mabingwa mfululizo mara tatu mara nne imekosa, lakini imekosa kwa tofauti gani? Ni kitu ambacho kimefanywa kazi, kwa maana walimu waliokuwepo walifanya ripoti zao na sisi tumekuja pia tukafanya ripoti zetu na timu tumekuta. Kuna mabadiliko mengi katika swala la wachezaji, lakini katika benchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kile ambacho tunakiamini sisi Na kile ambacho tunakifanya ni kutufikishia sisi malengo yetu, lakini ligi ni ngumu, kila timu ina malengo yake na wajipambanua kufika katika malengo ambayo jipangia. Kwa timu yetu sisi, mipango yetu na ufundi wetu tutabakia nayo, ila kwa nyie waandishi wa habari na wapenzi wa mpira ambao hususani wakina dada wajitokeze kwa wingi, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inaonyesha taswira sasa ya mpira wa kike umekuwa kiasi gani au umepungua kiasi gani. Kwa hiyo sasa basi ni kazi kwenu kuweza kupromote mechi kama hizo, lakini na nyingine zote ambazo zinacheza kwa ajili ya kuvutia washabiki ili waje wapate burudani. Kwa kazi yetu sisi ni kuwapa kile ambacho kinahitajika kupatikana katika mchezo au katika mpira au katika mechi ya kesho. Kwa hiyo nikuondoe shaka, ufundi uko vizuri, yani kila kitu kimekaa vizuri.
Haya, fundi uko vizuri, kila kitu kimekamilika. Karibu.
Mimi nina swali kocha. Ligi imeanza.
Wajitambulishe.
Naitwa Victoria Kongole, niko Oborega. Ligi imeanza vizuri, tumeona na mzenu mwendelezo na hamasa na mwamko tofauti na msimu uliopita, kila timu imekuwa na kigeugeu. Lakini pia katika kuanza kwenu kwa hii raundi ya tatu tumeona ni kiasi gani kila timu kuhitaji ushindi, sio kushinda tu kuchukua alama tatu, bali magoli yamekuwa mengi. Je, pengine tutegemee nini sasa kesho kwa upande wako? Je, utaendelea kuja na magoli matano au
Tumejiandaa kupata pointi 3. Nafikiri na Yanga pia wajiandaa kupata pointi 3. Kwa goli moja ni pointi 3, goli mbili pointi 3. Ila akiingia kwenye mfumo zitafika hata 15, na sisi tukiingia kwenye mfumo labda tutapiga 15. Kwa mwisho wa siku tutatafuta pointi 3, na akiingia kwenye mfumo basi magoli yatapatikana.
Sawa. Kuna swali lingine jamani la mwisho? Karibu.
Mgosi, kwenye misimu miwili hii ya mwisho kwenye ligi, dabi ni dabi, lakini mlikuwa mnawaonea mwanzo Yanga Princess. Kwenye misimu hii miwili mambo yamekuwa tofauti, amefanikiwa kupata ushindi. Mara ya mwisho ulipata kwenye mechi ya kirafiki mwaka jana, lakini pia kwenye ngao ya jamii. Kwenye ligi mambo yamekuwa magumu, pengine Yanga Princess japokuwa hawajawahi kupata ushindi mbele yenu, unaona kuna dalili za wao kwenda kupata ushindi kwa mara ya kwanza kutokana na mfululizo wa matokeo kwenye ligi misimu hii miwili ya mwisho ambao wamekutana nao?
Simba ilianza kujitengeneza mapema tofauti na Yanga. Na wakati Yanga inaenda kujitengeneza, Simba iko tayari ishaitengeneza. Kwa hiyo tunachukua sasa hivi, maana naamini kabisa Yanga wameendelea kujitengeneza, wameendelea kutengeneza timu yao, lakini mwisho wa siku nafikiri mwalimu wao atataja yale ambayo au atayasema yale yaliyokuwepo. Kwa upande wetu sisi mpira unakuwa na rekodi, lakini rekodi inabaki katika vitabu ambayo sio ambayo inakwenda kucheza katika mchezo. Kwa hiyo misimu miwili sijui ametoa draw, sijui amefungwa, sijui amefanyaje, hiyo ni vingine, lakini ukichukulia reality kabisa ile historia ambayo tunazungumzia, Simba bado yupo juu. Kwa maana kwetu sisi ni kuendeleza ile historia kwa juu, lakini vile vile kikubwa ambacho tunakisema ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa na mvuto, mechi ambayo itakuwa pia ina ufundi ndani ya uwanja, kwa maana wachezaji Yanga wako vizuri na Simba wako vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kile ambacho tumekifanya na kile ambacho tunakiona kwa timu ya Yanga ambacho ni kizuri, ambacho ni kibaya, tumekifanyia kazi kuweza kufanikisha malengo yetu, na yale ambayo ni mabovu yetu sisi na mazuri yetu tumeyafanyia kazi ili tuweze kujiboresha zaidi, kuweza kuwa vizuri katika mchezo wa kesho na kufanikisha ligi hii kufikia malengo yetu.
Haya, asante coach.
Shukrani.
Violet, ni uwanja wako sasa. Tumesikia kocha kwa nafasi yake kiufundi amezungumza namna ambavyo wamewapika kwa ajili ya mchezo wa kesho. Nyinyi kipi ambacho kama wachezaji mkikaa mna discuss kwa namna ambavyo pia mkiwatazama wapinzani wenu mechi ya mwisho mmetoka kwa matokeo gani, kesho nyinyi mnazungumzaje kama wachezaji?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika hapa salama na kikosi changu, hakuna majeruhi, wachezaji wote wana hali ya mchezo wa kesho, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu na mchezo wa dabi siku zote haujawahi kuwa mgumu, hata timu iwe vipi, mchezo wa dabi lazima uwe mgumu. Na wachezaji wangu wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho ili tuweze kutimiza malengo yetu tuliyojipangia ili kuitetea Simba yetu.
Swali kwa Violet? Swali?
Mmekuwa na matokeo mazuri kwenye ligi kuu pindi mnapokutana na Yanga. Mnakutana na Yanga safari hii wote tayari mna magoli 5 katika nyavu za wapinzani wenu. Tunaenda kushuhudia
Mechi ya kesho itakuwa nzuri kwa sababu kiufundi, kitimu, timu zote zimejiandaa vizuri katika msimu huu. Mechi itakuwa ya ushindani, kwa hiyo tunaomba mashabiki, wapenzi wa mpira kesho waje kuona burudani.
Bali kwenye eneo lako la ulinzi, wewe ukiwa kama kiungo, mmekuwa na mnaruhusu sana magoli kwa njia ya faulo ama kona, mechi dhidi ya JKT, lakini mechi ya iliyopita hapa wewe ulikuwa benchi. Pengine umeongea nini na walinzi wenzako kwenye eneo hilo kuona hamuendelei kufanya makosa? Maana hata mwalimu baada ya mchezo pale amesema ni makosa ambayo alikuwa amekwisha waelekeza, lakini akaendelea kujirudia kwenye mchezo. Pengine kwenye eneo hilo nyinyi mmejipangaje kama walinzi?
Kwenye eneo hilo tumejipanga vizuri kwa sababu tulikuwa tunafanyia mazoezi na mwalimu kaliona kosa, kwa hiyo kafanyia mazoezi. Kwa hiyo swala kama hilo haliwezi kujitokeza.
Haya, hakuna swali lingine Papai? Tumeridhika eh? Haya, asante coach, asante mchezaji, kila la heri.
Shukrani.